Kwa hiyo hii ilikuwa ni mchakato ambao wa pamoja, kuwa na mawazo ya pamoja, kwa sababu swali ni mtambuka, tuweze kufikia malengo yetu. Na nasisitiza tena kwamba jamani, Maka haikujengwa siku moja, tunajitahidi tumalize hapa. Roma haikujengwa siku moja, tunajitahidi tumalize hapa. Israeli haikujengwa siku moja, tunajitahidi tumalize hapa. Tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru wetu, nataka na haya maeneo tumesha ya bainisha haya, hiyo imekaa sawa sawa. Kwa hiyo siku 7 kwa watendaji wenzangu wilaya ya Kinondoni tumekubaliana hapa kwamba miundombinu ya mwanzo hasa vyoo viwe vimekamilika na maji, maana hii ndio jambo la kwanza, lakini na umeme pia uweze kuwepo. Kwa hiyo haya ndio nilikuwa napita kuiangalia na kukagua ili wamachinga waone kwamba na wajue tunaendelea kushirikiana pamoja, na kazi yetu sasa hivi sisi ni kupata muendelezo wa kuboresha haya maeneo, maana ndio kazi ya kila siku tutakuwa nayo. Na waahidi wa machinga wote wilaya ya Kinondoni kwamba tutaendelea kushirikiana ili kuboresha maeneo haya mapya, lakini maeneo bora mengine yapo bado. Soko la Magomeni liko pale, soko la Bwawani, nahitaji watu Bwawani pale bora kabisa liko pale, kwani masoko ambayo pia tunahitaji watu waendelee kwenda huko. Na wale kwenye masoko yale ambayo yapo, kwa mfano Magomeni na Bwawani, kama kuna zile meza zile hawajazitumia, tutawachukua hawa wengine ambao wanataka kutumia tuwaweke hapo. Kwa hiyo nataka tutoe wito pia kwa wale ambao kwenye masoko yale makubwa ya Magomeni na Bwawani kuhakikisha kwamba wanatumia vizimba vyao ili biashara iendelee. Baada ya kuacha kutumia, wasipotumia sisi tutachukua vizimba hivyo tuweze kuwapa wengine. Maana mwenyekiti ananiambia bana DC, vipi kama huko hata waendelee, mimi nataka vizimba hivyo. Lakini sisi ni wazazi, tutaweka mambo sawa sawa tuweze kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, nawatakia kazi njema.